Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba, wowo, wowo, tufurahie Sabasaba, wowo.
Mtazamaji wa TBC1, tupo moja kwa moja kwenye maonyesho ya Sabasaba na moja kati ya tukio ambalo linafanyika kwa siku leo ni kuhudhuria hapa kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika banda hili la JKT. Dr. Stergomena Tax huyu hapo na akisindikizwa na maafisa wengine hapa wa jeshi hili, lakini vile vile na mkuu wa JKT pale yupo, namuona Meja Jenerali Rajab Mabele na Dr. Stergomena Tax akipata maelezo kutoka kwa viongozi wengine. Pia mwenyekiti wa bodi ya shirika hili la Suma JKT pia yupo hapa, Meja Jenerali mstaafu Farah Mohamed, lakini vile vile na viongozi wengine wakitambulishwa hapa. Ataingia ndani kwenye banda hili maarufu kabisa la JKT. Mimi ni Khalid Ganga na karibu mtazamaji wa TBC1 kwa matangazo haya moja kwa moja kabisa kutokea hapa katika viwanja vya maonyesho ya kimataifa biashara maarufu Sabasaba Dar es Salaam, na mwaka huu ikiwa ni ya 46 tangu kuanzishwa kwake.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu, Mwenyekiti wa Bodi ya Suma JKT, Meja Jenerali Rajab Mabele, Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na Afisa Mtendaji Mkuu wa Suma JKT, Brigedia Jenerali Hassan Mabena, Mkuu wa Tawi la Utawala Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Petro Ngata, Mkurugenzi Mtendaji Suma JKT, wajumbe wa bodi, wakuu wa matawi mliopo, kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maonesho ya kitaifa ya Sabasaba na Nane Nane, Kanali Shija Rupi, Meja John Ngimba, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya miaka 41 ya maadhimisho ya Suma JKT. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote naomba nikukaribishe katika eneo hili la banda la Jeshi la Kujenga Taifa katika maonesho na maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT. Takumbukwa Suma JKT ilianzishwa tarehe 1 Julai 1981 na leo hii inatimiza miaka 41 tangu kuanzishwa kwake. Mheshimiwa Waziri, baada ya kuwa umewasili na kusaini kitabu cha wageni, inaomba nikupitishe katika ratiba fupi. Kitakachofuata itakuwa ni utambulisho na ukaribisho, lakini pamoja na kupata taarifa ya maonesho na maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT. Ratiba hii afande itaongozwa na Kanali Petro Ngata ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT. Baada ya hapo itaomba uweze kutembelea banda la maonesho ya miaka 41 ya Suma JKT, lakini pia maonesho ya JKT kwa ujumla Sabasaba. Na baada ya hapo itakachofuatwa itakuwa ni ratiba ya neno fupi na kukukaribisha. Hii itafanywa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye pia ni afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT, Meja Jenerali Rajab Mabele. Baada hapo atakukaribisha ili uweze kutoa neno, na baada ya neno itaombwa kwa ajili ya kumbukumbu ya tukio hili adhimu tuweze kupata picha za pamoja. Picha za pamoja zitapigwa nje ya jengo hili kwa mbele. Baada ya picha itaombwa kuelekea kwenye chai, na hapo Mheshimiwa Waziri itakuwa ni mwisho wa ratiba hii hapa Sabasaba, lakini itafuatiwa na ile ratiba ya jioni pale mjini Serena Hoteli. Baada ya kusema hayo, inaomba niweze kumkaribisha mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT Kanali Petro Ngata kwa ajili ya ukaribisho, utambulisho pamoja na taarifa ya maadhimisho.
Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Afande Meja Jenerali Farah Mohamed mstaafu, mwenyekiti wa bodi ya Suma JKT, Afande Meja Jenerali Rajabu Mabere, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT, Afande Brigedia Jenerali Hassan Mabena, mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa, wajumbe wa bodi ya Suma JKT, wakuu wa matawi Jeshi la Kujenga Taifa, Kanali Shija Lupi, naibu mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT, kaimu mwenyekiti kamati ya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT, Meja John Ngimba, maafisa wakuu mliopo mahali hapa, maafisa wadogo, askari, watumishi wa umma, waandishi wa habari, habari za asubuhi. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa sisi sote tukiwa salama. Lakini pia Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi na mgeni rasmi, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika eneo la maonesho ya Sabasaba, lakini pia ni katika eneo ambalo tunafanya pia na maonesho yanayoenda sambamba na maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo tunakukaribisha sana Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi, lakini pia niwakaribishe wote wajumbe wetu wa bodi ya Suma JKT na wadau wetu mbalimbali ambao wapo pamoja na sisi asubuhi hii ya leo. Karibuni sana. Niende moja kwa moja kwenye taarifa fupi ya maonesho ya Suma JKT kwenye viwanja vya Sabasaba. Maonesho ya 46 ya biashara ya kimataifa Sabasaba yalianza rasmi tarehe 28 Juni 2022 na yatamalizika tarehe 13 Julai 2022. Na kauli mbiu ya maonesho haya ya Sabasaba ni Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu. Suma JKT kama ilivyo ada inashiriki maonesho haya ya 46 na maonesho hayo yanaenda sambamba na maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT tangu kuanzishwa kwake. Maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT yalizinduliwa rasmi tarehe 29 Juni 2022 na kilele chake ni leo tarehe 1 Julai 2022 ambapo wewe Mheshimiwa Waziri wetu wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ndio mgeni rasmi. Miradi na kampuni tanzu za Suma JKT zinazoshiriki maonesho haya ni kama ifuatavyo. Tuna kampuni yetu tanzu ya Suma JKT Guard Limited ambayo ni kampuni ya ulinzi, pia imeshiriki katika maonesho haya. Kampuni nyingine ni Suma JKT Construction Company Limited, na yenyewe pia itakuwepo kwenye maonesho haya. Kampuni nyingine ni Suma JKT Cleaning and Fumigation Company Limited ambayo na yenyewe pia ipo katika maonesho haya. Tuna Suma JKT Port Services na tuna Suma JKT Catering and Recreation Company Limited, Suma JKT Auction Mart, tuna Kunduchi Stone Quarry Company Limited, tuna Suma JKT Agri Machineries, tuna Suma JKT Meat Supply, tuna Suma JKT Logistic Company Limited, tuna Suma JKT Garments Company Limited, tuna kilimo na mifugo, shughuli za kilimo na mifugo pia Mheshimiwa Waziri utaziona zikionyeshwa katika eneo hili. Lakini pia tuna Sumaponic Kwenye masuala ya samaki, ufugaji wa samaki kwa njia ya matenki pia utapata fursa ya kuona. Na tuna Suma JKT Chang'ombe Furniture Company Limited pia watakuwepo katika maonesho haya, na tuna Suma JKT Electric Company Limited na yenyewe pia itakuwepo hapa, kampuni ya umeme. Tuna Suma JKT Consultancy Bureau na Suma JKT Bottling Company Limited. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, karibu sana katika banda la maonesho la Jeshi la Kujenga Taifa uweze kujionea bidhaa na huduma mbalimbali zinazotolewa na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa Suma JKT. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Na mtazamaji wa TBC1, baada ya kupata neno la ukaribisho hapa kutoka kwa mtendaji mkuu wa Suma JKT Kanali Petro Ngata, na sasa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax anakwenda kutembelea rasmi sasa banda hili kutoka katika chumba hiki cha VIP. Sasa anakwenda katika lango la mbele la banda hili la JKT.
Bidhaa afande, namkaribisha meneja mwendeshaji aweze
Afande, naitwa Meja Hemedi Mchwanga, meneja wa kampuni ya samani ya Suma JKT. Afande, hili ni eneo la reception, tumeliwekea samani zetu kuonesha pia kazi tunazozifanya. Ndio afande, tunakukaribisha sana afande.
ni tabu.
Ndio, karibu sana. Afande, karibu. Ni kwa sehemu za kupumzikia, unaweza kutumia kwa ndani, unaweza kutumia kwenye bako, unaweza kutumia sehemu nyingine, na tumeitengeneza kwa kuchanganya mbao ya hardwood na softwood. Hii ni podo chini, hii hapa ni mninga. Kwa hiyo tumefanya na pia tumefanya finishing clear kabisa ya kuonesha ubao kama ulivyo. Hapa tumeshamaliza kila kitu. Hii hapa na hii hapa ambayo pia nayo tumeijaribu kuideco kidogo. Tumeichanganyia na hii material juu yake ili kuweka utofauti, lakini ni mbao tumeikala na hii ni mbao, lakini ni mfano wa chuma. Tuna high back kwa ajili ya matumizi ya wenye viti wa halmashauri na watu ambao wanatumia viti vikubwa kubwa, lakini pia tuna open bookshelf ile pale. Lakini kulia kwake pia tuna kabati la chuma. Hili tumekuja nalo katika namna ambayo kuna sehemu zingine mafaili yanakuwa mengi kiasi kwamba makabati mengine huwa yanazidiwa. Kwa ukitumia kabati hizi za chuma zinakuwa pia imara. Lakini yenyewe pia muundo ambao kuweza kuonekana kama pia pambo. Ndio maana tumeliweka X na tumeweka ile mesh ya kashata nyuma. Ni imara kabisa. Na pia tuna sofa ya watu wawili. Hapa pia tuna makusudio, mtu anapokuwa ndani si lazima aende kitandani moja kwa moja. Anaweza kukaa kwanza kwenye sofa kisha enda kitandani. Henga nguo na mwisho pale kuna kitanda cha double deck ambacho chini yake afande, wakati utazunguka kwa sasa hivi utakuwa unaenda kwanza upande huku, lakini ukipita kule utaona kinakuwa kama kina sofa chini. Ila ile sofa ukiivuta inageuka pia kuwa kitanda. Na tumekusudia kuteka soko la watu kwenye hostel au kwa matumizi pia binafsi, kwa maana ya kwamba kama ni hostel, maana yake wanafunzi watahitaji kusoma. Muda mwingine wanataka kusomea madarasani, wanataka wasomee vyumbani. Sasa wanakaa kwenye mazingira gani? Kile chini kinageuka kuwa sasa sehemu ya kusomea.
Karibu Mheshimiwa katika shule zetu mbili za jeshi, Jitegemee Secondary School pamoja na Kawawa. Shule zetu zinachukua wanafunzi wa kutwa na bweni na wa bweni. Kwa kidato cha tano tuna michepuo mitatu, kuna sayansi, biashara pamoja na sanaa. Vile vile tuna programu za QT pamoja na resiters kwa ambao hawakufanikiwa awali na ambao hawakupata nafasi ya kujiunga na masomo. Tunatoa masomo ya ujasiriamali kuanzia form 1 hadi form 5. Vile vile tuna walimu wazuri, bora, wenye ujuzi, tuna madarasa ya kutosha, tuna maeneo mazuri ya wanafunzi kujisomea, tuna ukumbi ambao unatumika katika mitihani pamoja na sherehe. Karibu sana Jitegemee Mheshimiwa.
Karibu kampuni ya Suma JKT Logistics Company Limited inayofanya kazi ya kuondosha na kusafirisha mizigo inayokuja kwa njia ya anga, maji, reli na posta. Kampuni hii inafanya kazi pia ya ushauri pale mteja anapohitaji mzigo au anapohitaji kuagiza mzigo kutoka nchi za nje. Lakini pia tuna shughuli nyingine tunaifanya ya usafiri kama unavyoona bana inavyoonyesha. Tunatoa huduma nzuri kwa gharama nafuu nzuri zaidi. Karibu sana.
Mheshimiwa, karibu.
Asante.
Wanafunzi wanapata wapi na
Karibu sana kwenye kampuni yetu ya ulinzi ya Suma JKT. Kampuni hii ni kampuni tanzu ya Suma JKT ambayo inajishughulisha na shughuli za ulinzi, na ulinzi wetu unatumia kwa njia ya walinzi watu, na maana tunatumia pia vifaa vya electronics pamoja na mbwa. Vile vile tunatoa huduma. Huduma zetu zipo za zimamoto, tunatoa huduma za ambulance kwa ajili ya kubeba wagonjwa. Pia tuna huduma mpya tunaianzisha ya kusafirisha fedha. Mheshimiwa, karibu. Tunazo zawadi pia unaweza kuzipata katika kampuni yetu kwa ajili ya kujitangaza. Shukuru.
Geuka hivi, geuka hivi.
Naomba ukatangaze. Vile vile tuna hizi key holders. Karibu sana kabisa kwenye hii security system.
Kwa hiyo hii mnaweza kutoa hii security panic huduma peke yake au lazima uchukue na ulinzi?
Hapana, tunaweza tukakupa peke yake kwa sababu kuna mambo ya pia anaweza katuelezea kwa ajili ya kupa vizuri sana.
Coverage yenu ikoje?
Karibu Mheshimiwa Waziri. Kama ulivyopata ufafanuzi kwa watangulizi, tunatoa huduma za electronics ikiwemo na intrusion ambayo umeulizia. Intrusion ni hapa. Tuna aina mbili, tuna fixed panic lakini vile vile tuna wireless panic. Hizi ni baada ya kuwa ukiwa nyumbani au mazingira yoyote kugundua kwamba hauko kwenye hali ya usalama, basi unaweza ukabonyeza hii button ikaweza kukusaidia. Inakusaidia kwa aina kuu tatu. Ya kwanza kabisa inaweza kumkopesha yule mhalifu asiweze kuendelea na kile kitendo anachotaka kukifanya. Lakini aina ya pili inaweza ikakusaidia kushtua majirani, kwa maana ya kwamba majirani wanaweza wakafika na kuweza kupata usaidizi. Lakini aina ya tatu ni kwa service provider, kwa yule aliyekufungia system. Sisi Suma JKT Guard tuna monitor wateja wetu, kwa maana kwamba muda wote control room 24/7 watu wako pale kwa ajili ya kumonitor system. Inapotokea umepata tatizo, basi muda huo taarifa zinafika na watu husika wanatumwa kwa ajili ya kuja kupata usaidizi.
Asante.
Haya, niko na wewe kidogo.
Na mkurugenzi mkuu naye wa TanTrade amefika hapa Latifa, namuona vile vile mkuu wa JKT hapa General Bele naye akiwa na mgeni wake hapa waziri. Bado maelezo natoka hapa, tumeweza kushuhudia na kusikiliza mambo mazuri ambayo yanafanywa na Suma JKT. Wanatengeneza furniture nzuri tu, lakini vile vile ni wamejiongeza kwa kampuni nyingi ambazo zinatoa huduma mbalimbali za moja kwa moja kwa jamii. Tumeshuhudia masuala ya ulinzi hapa, bima vile vile, mambo ya usafirishaji mizigo yale nje na ndani, lakini swala la elimu pia limezungumzwa kwa kiasi kikubwa sana hapa. Tumeshuhudia shule ya Jitegemee ikijinasibu na bado anaendelea kupata maelezo mengine kwenye kampuni tanzu zilizopo katika shirika hili la Suma JKT, ikiwa ni miaka 41 na hapa hapa katika maeneo ya Sabasaba wakiendelea kutoa huduma na elimu kwa jamii kwa jumla.
Swala la majengo, lakini pia kuandaa gharama za ujenzi, lakini pia ushauri katika uhandisi. Lakini kikubwa zaidi pia tunachofanya ni kusimamia mikataba ya ujenzi, kwamba Suma JKT Consultants Bureau pia ni kama contract administrator, na baadhi ya miradi ambayo tunaisimamia ni ujenzi wa majengo ya Jipsa karibu mikoa minne ambayo inajengwa na National Housing na imedesigniwa na National Housing. Kwa hiyo Suma Consultants Bureau ndiye kama contract administrator na inaendelea vizuri. Lakini pia tumekuwa tukifanya miradi mingi zaidi ya 18 sasa ya design and build. Yaani sisi kama Suma JKT ndio tuna design, lakini pia kwa sababu tuna kampuni ya ujenzi pia inafanya kazi ya construction bila kuwa na conflict of interest. Na procurement inayotumika ni ile ya design and build ambayo inaruhusiwa kulingana na PPRA. Baadhi ya miradi ambayo tumetekeleza ni ujenzi wa hostel za wanafunzi pale Mzumbe, ambao tunachohakikisha kwamba kilichokuwa designed kinasimamiwa na kinatoka kama kilivyo.
Mbali na miradi ya serikali pia tunajenga majengo ya ibada Ndani ya Suma JKT Ujenzi pia tuna kampuni nyingine ya Civil Works ambayo mpaka sasa hivi pale Chato tumefanikiwa kujenga kilomita 8 za lami zimeshaisha na sasa hivi tunamalizia kilomita 2. Kwa hiyo tunahusika na ujenzi wa barabara za aina yote, lami, gravel road zote tunajenga. Tunajengea watu binafsi, tunawakaribisha sana. Mbali na hiyo, Suma JKT Ujenzi tumejisajili kwenye kampuni ya mechanical ambayo ni daraja la 4. Kwa hiyo tukishafanya ujenzi wetu tunafanya installation ya ACs, plumbing works zote tunafanya ndani ya Suma JKT Ujenzi.
Tusikilize maelezo mengine hapa kutoka kwenye kampuni nyingine ya Suma JKT hapa. Mambo ya ushonaji haya ndio yanatolewa maelezo hapa kwa kina zaidi. Wanajeshi hao wanajishonea wenyewe nguo hapa.
Kwa majina naitwa Meja Matias John, ni msimamizi wa mradi. Mbele yako kuna bidhaa mbalimbali za ngozi ambazo tunazizalisha. Bidhaa zetu, tunazo bidhaa za maofisini, viatu maofisini, tuna viatu vya mashule, lakini pia tunazalisha viatu vya usalama mahali pa kazi kwa maana ya safety boots, na pia tunazalisha military boots kwa maana ya viatu kwa ajili ya majeshi ya ulinzi pamoja na makampuni ya ulinzi binafsi kama unavyoviona hapa. Karibu sana bidhaa zetu kama unavyoziona, tunajitahidi ku maintain kwenye ubora ili tuweze kuwa na soko la uhakika. Karibu sana mheshimiwa.
Raw materials zinapata
Raw materials tunaziagiza, zingine kutoka Uchina, zingine kutoka hapa hapa ndani.
hapa hapa ndani kiasi gani?
Hapa kwa maana ya ida percentage asilimia 60 mpaka 70 zinatoka ndani.
Natoka ndani. Mnashindwa kupata 100% kwa sababu hazitoshelezi au
Kuna baadhi kama gundi hazipatikani hapa ndani. Ndio mheshimiwa.
kwamba kwa sababu hazipatikani, lakini zile zinazopatikana ngozi inatosheleza kweli?
Zote zinatosheleza. Ngozi inatosha. Ngozi inatosha. Ndio mheshimiwa.
Na buti mnatengeneza za kutosha?
Tunazo za aina tofauti tofauti kama unavyoziona.
Sasa hivi Mheshimiwa, tunaelekea kuongeza uwezo kwa sababu mwanzoni kiwanda kilikuwa na uwezo mdogo, lakini tumeweza kuwaongezea uwezo. Tumenunua mitambo mipya, tumenunua mtambo mpya wa soli na tuna uhakika kwamba sasa hivi kiasi cha production itaongezeka zaidi
Production iongezeke tujitosheleze kwa mahitaji yetu,
Ni kweli mheshimiwa.
mahitaji yetu.
tusinunue tu.
Kuna honey peanut butter. Hii ni nzuri sana, ni tofauti na nyingine. Zile nyingine wamezoea kuweka vitu ambavyo vinaweza kuletea matatizo katika mwili, lakini hii ni mchanganyiko wa vitu viwili tu, ni asali pamoja na karanga ambazo zimekaangwa. Ni nzuri sana, ladha yake ni nzuri sana. Vile vile tuna mafuta ambayo yanatokana na nta. Haya ni mchanganyiko wa mafuta ya nazi, nta yenyewe pamoja na asali. Hii ni nzuri sana kwa tiba ya ngozi, kwa wale watoto ambao wana vipele vipele kwenye ngozi, ni nzuri sana. Inalainisha ngozi, haina tatizo lolote. Hii tunaitengeneza sisi wenyewe JKT. Ndio afande. Vile vile afande, kuna mishumaa ambayo inatokana na nta, tunatengeneza sisi wenyewe. Tumetengeneza rangi hii, lakini vile tunaweza kutengeneza rangi tofauti tofauti. Tunaweza kutengeneza rangi nyekundu, tunaweza kutengeneza rangi nyeupe kutokana na mahitajio.
Kwa nini mmependa rangi hiyo? Au imejitokeza tu?
Hii imejitokeza kwa sababu ni unique.
Ni kwa sababu ni rangi ya nta.
Ndio. Ni nta, lakini tunaweza tukaibadilisha tukaweka rangi yote.
Sawa.
Ndio afande.
Hapa ni kampuni ya Suma, kampuni tanzu inaitwa Suma JKT Bottling Company Limited. Tunazalisha maji yenye jina la Uhuru Piki. Maji yetu ni safi na salama na yapo katika ujazo wa aina mbili. Kuna ujazo wa lita 1 ambao katoni yake ni hii hapa ina chupa 6 na ujazo wa nusu lita ambao katoni yake ina chupa 12. Na wateja wetu wakuu ni kambi za jeshi, kampuni za watu binafsi na pia tunapokea oda mbalimbali, sherehe kama harusi, komunio, kipaimara, kitchen party. Kwa mfano kama sasa hivi tuna tukio la sensa, tumetengeneza hizi oda kuonyesha tuna tukio la sensa, na pia tupo kwenye maadhimisho ya miaka 41 ya Suma JKT ambao kama lebo yetu hivi inaonyesha. Karibu sana.
Sasa kwenye ndege ni mililita 250 mpaka 350.
Hamjaanza.
Ile hatujaanza kwa sababu ndio tuko kwenye utaratibu tunabore na tunataka nani mpya, line mpya ya production. Hizi sasa hivi yani mashine yetu inaweza, ina mold mbili tu, inaweza mold ya mililita 500 na hii ya mililita 1000.
Kwa hiyo ndio ile ya zamani, hii ndio ya zamani, hiyo mpya haijaanza.
Hii ni ya zamani, hiyo mpya haijaanza. Inahitaji kidogo fedha nyingi, wawekezaji, ndio tunafuatilia.
Maelezo hapa juu ya maji haya Uhuru Peak, maji maarufu sana hapa nchini sasa hivi, na wakijinasibu vile vile katika kutoa huduma hii ya maji katika sehemu mbalimbali, lakini vile vile chupa zao sasa hivi zikilebewa, zikiwa zimekuwa labeled, mambo ya sensa haya, kumbukumbu, lakini na miaka 41 ya Suma JKT. Pata maelezo na hapa
Shauri tunazalisha na kukuza vifaranga vya samaki. Mradi wetu huko Mbweni JKT. Karibu sana mheshimiwa. Na huu ni mfano wa moja ya mfumo ambao wafugaji samaki ambao maji yanazunguka, yanatoka hapa yanaenda yanachujwa kwenye chujio pale kwenye mechanical filter, yanatoka kwenye biological filter, alafu yanarudi kwenye system. Ndio. System hii ni ya lita 5000 na inaweza kubeba samaki 500 na kuzalisha wastani wa kilo 140 kwa muda wa miezi mitano.
Kwa kilo 100
140 kwenye hii peke yake.
kwenye hizi tu. Hiki ni kitu gani? Ni cement.
Hii ni cement.
Kwa hiyo huko mliko mnajenga hivi.
Tunatengeneza hii tunaja pale ofisini na tunawajengea wateja. Na ndio dhumuni kubwa la mradi.
Kwa hiyo mtu akitaka kujengewa kama hivi inamgharimu vipi?
Kwa hii hapa sasa hivi tunafanya milioni 7. Ndio ambapo tukimjengea tunampa na vifaranga vya kuanzia, na system ikiwa imekamilika tunampa chakula cha kuanzia, tunampa mzani, tunampa mafunzo ya wiki moja pamoja na kumtembelea kila mwezi mpaka anapovuna kwa mara ya kwanza. Tunaamini hapo, baada ya hapo sasa ataweza kusimama yeye mwenyewe.
Lakini unatakiwa uwe na maji ya uhakika pia.
Na maji waka ni muhimu sana. Ndio.
Ni maendeleo, walianza na matenki ya kawaida, yale matenki ya maji ya kawaida.
Karibu sana.
Kwa hiyo baada ya hapo wakajiongeza zaidi kwenye ubunifu, wakaona kumbe wanaweza katengeneza kitu kama hichi ambacho kinaweza kukaa, yale matenki yalikuwa saa nyingine yanaweza likapasuka au likafanya nini. Kwa hiyo wakawa wameingia kwenye system hii ya kutengeneza matenki ya design hii.
Kwa hiyo inakuwa ni durable, inadumu
Hii ni durable, inadumu kwa muda mrefu.
Ni durable kabisa, ni durable kabisa.
na haina athari
Haina athari hata kidogo.
ukilinganisha na ile ya mwanzo.
Ya mwanzo ilikuwa na changamoto kubwa, na ya mwanzo ilikuwa hata uwezo wa kubeba samaki kwa ni mdogo. Ndio.
Haya, asanteni.
Karibu sana mheshimiwa.
Amvui kidogo.
Wow.
Kwa hiyo nyinyi vifaranga mnapata kule.
Naam.
Vifaranga mnapata Ruvu.
Tunapata kule. Na sisi tunazalisha vile vile.
Hata nyie mnazalisha.
Tunazalisha na kukuza ndio.
maelezo namna ufugaji wa kisasa kabisa samaki hapa, na system nzima hiyo ya umwagiliaji wanakutengenezea Suma JKT hub, na wameshatoa huduma hiyo kwa watu binafsi vile vile. Tunatoka sasa nje ya banda hili huku ni maarufu sana kwa mambo ya mifugo hususan kuku wakubwa wazuri, mambo ya bata haya yanaonekana hapa, lakini vile vile na kuku wa kienyeji na hata kuku ambao wanaitwa wa kizungu ama wa kisasa broiler hao. Tupate maelezo kidogo kwa msimamizi wa kitengo hiki.
Aina ya Saso. Hiki ni kitengo ambacho kinapatikana Ruvu JKT afande. Tunajihusisha na ufugaji wa kuku kwa ajili ya matumizi ya vijana na pia kwa ajili ya watu kuwauzia watu. Sasa hizi tunauza katika karibia Tanzania nzima.
Sasa hivi hivi keji unazosema za ufugaji ndio hizi keji zenyewe?
Hii ni keji ambazo zinatumika kwa ajili ya ufugaji wa aina kuku aina ya broiler na broiler wakiwa kwenye stage ya ukuaji, tunasema grower. Kuanzia siku ya kwanza mpaka wiki ya 12 ambayo almost miezi mitatu ndio unaweza kuwatoa sasa kwenda chini. Lakini keji za kwa ajili ya layers ni zile ambazo tunaita H type au A type. Zile ni special kwa ajili ya layers.
Kwa hiyo hizi keji mnatengeneza wenyewe?
Hizi kwa maana kutengeneza hizi zilikuwa zimesha ni haya material yapo kwa ajili ya kuziunda, mafundi wapo pale wenyewe tunaunda sisi wenyewe pale.
Material yapo maana.
Yaani hizi keji zimeletwa zamani, zipo pale. Lakini kwa maana ya wale kufanya assembling tunafanya sisi. Hizi jinsi ilivyofanyika hapa tumefanya sisi.
Sawa.
Ndio afande. Karibu sana.
Kwa hiyo mnafuga aina hizi,
Tunafuga aina hizi afande. Ndio afande.
hamfugi kuku wa kienyeji.
Kuku wa kienyeji ni humu wamo tunafuga. Yaani tulichofanya tumechukua kuku wa kienyeji tumewa cross breed. Kwa hiyo tunapata breed ambayo ni bora, ambayo inavumilia magonjwa, breed ambayo inakuwa kwa kasi. Kwa ajili ya kunani, kwa matumizi ya haraka kiuchumi pia, kwa sababu wa kienyeji wanakuwa taratibu, wanachukua muda mrefu kukua, lakini hii breed ambayo tunayo inakuwa haraka, ina maana hata kwa ajili ya kuuza haraka pia.
Mnauza haraka tu au mnaangalia na ubora wa kuku kiafya?
Ubora wa kuku ni mzuri sana, kiafya ni mzuri tu afande.
Kwa sababu chakula mnatengeneza wenyewe
Chakula tunachanganya sisi wenyewe, tunatengeneza sisi wenyewe.
na vifaranga mnazalisha wenyewe.
Tuna faranga tunazalisha sisi wenyewe, tuna mashine za kuzalisha na tunauza faranga.
Sasa umesema mnatengeneza kwa mahitaji ya kikosi. Je, mna mpango wa kupanua mtengeneze mahitaji ya walaji wengine?
Pale tunatengeneza kwa ajili ya vijana na pia na wananchi wa kawaida huwa tunauzia vifaranga. Kwa mfano kila Alhamisi vifaranga na kuku.
Vifaranga tu.
Kila Alhamisi huwa tunatoaga vifaranga vya broiler, huwa tunaletaga kwa ajili ya kuuza Dar es Salaam na mikoa mingine, tunasambaza.
Haya, private sector wasije wakaniua, lakini mi nataka pia na nyinyi muendelee ili muweze kuzalisha zaidi kwa matumizi yetu sisi, lakini kujiongezea kipato.
Ndio afande.
Lakini mi nasisitiza ubora kwamba wanakuwa kuku ambao ni bora kwa kiafya.
Ndio afande. Kiafya na magonjwa yanavumilia sana.
Kuvumilia magonjwa hiyo ni ya mfugaji, lakini mimi mlaji najali zaidi ubora wa kuku ili nikila nisipate madhara.
Ndio afande.
Kwa hiyo panukeni,
Ndio afande.
Kuzingatia ubora, afya zaidi hapa waziri akisisitiza, lakini kuzalisha zaidi kwa ajili ya kutoa huduma hii kwa jamii nyingine, ukiacha mbali vikosi vya jeshi ama vijana hao. Na madhumuni ya kuanzishwa kwa shirika hili la Suma ilikuwa ni kusaidia hiyo vijana ambao wanakuja pale, lakini bado maelezo hapa yakitolewa hapa.
Huwa hawatengenezwi Tanzania hapa. Na wakiletwa hapa huwa tunawakuza miezi 6 wanaanza kutaga mayai, tunapata ndio tunatotosha faranga vile vya broiler ambavyo tunauzaga. Ndio afande.
nimejifunza kitu.
Ndio afande.
Sawa, asante.
Karibu sana.
Waziri akisema amejifunza kitu na kushukuru na amepongeza.
Hamna jinsi nyinyi ya kuwatengeneza.
Bahati mbaya hatujapata teknolojia hata Tanzania nzima. Kwa mfano kwa Afrika hawa PS wanazalishwa Mauritius nadhani ndio wanazalishwa. Ila faranga vya Mauritius zinakuwa sio vizuri. Lakini tawi kubwa ya hawa huwa wanapatikana Kenya, Nairobi.
Sasa hapo Kenya tu mnashindwa kwenda kujifunza. Haya basi, nimekupa mtihani, changamoto.
Ndio.
Tunaifanyia kazi.
Kuna maelezo hapa mengine yakitolewa. Sasa hii ni gari la ulinzi hapa, hebu tusikilize nalo.
Bado ni mwendelezo wa Suma JKT Guard Limited. Hii ni gari yetu ambayo tunashughulisha masuala na usafirishaji wa fedha. Ni gari mpya ambayo tumeinunua, tunaendelea kuitangaza ili tuweze kufanya kazi. Pia unaweza ukaona ndani, na gari hii iko self protection.
Sasa hapa nikiona ndani, wengine wataona, haitakiwi waone ndani.
Kwa huku kwenye fedha unaweza kuona. Sasa hii inajilinda sehemu zote, na kamera ambazo zipo 4 inaweza kuona mbele, nyuma.
Naona nataka kuona ndani, naona unasogea karibu sana.
Anataka aone ndani.
Huku ndani hatutaweza kumuonyesha.
Uko kweli.
Ndio.
Kwa sababu tunahifadhi vitu vingine hatuwezi kuonyesha.
Tuendelee.
Vile vile tulikuwa tumeongelea swala ambulance. Ambulance yetu ndio
Wewe ulikuwa bado unaeleza hapa, umemaliza nikakuingilia.
hapa tayari tumeshamaliza.
Kwa hiyo mmeshaanza kutumia hii. Hii si ni mradi mpya.
Sasa bado tujaanza. Huu ni mradi mpya ambao tumeshakamilisha taratibu, tunasubiri sasa kuanza kupata kazi kwenye maeneo mbalimbali. Tumeendelea kutangaza kwenye mabenki na sehemu zingine.
Sawa.
Ndio.
Na sisi tutawasaidia kutangaza.
Asante sana. Asante sana. Vile vile.
Ni gari jipya kabisa hili la mambo kusafirisha fedha na mambo usalama, hairuhusiwi kufungua ndani kuona hapa, lakini ni gari jipya. Tumeshazoea kuona magari aina nyingine. Sasa Suma JKT meunda gari hii, kuja na mfumo wa gari hii. Hapa kuna ambulance na maelezo nayo yakitolewa hapa.
Tufuate yale maelezo tuweze kusikia kile ambacho kinafafanuliwa zaidi hapa na dada huyu ambaye anasimamia hapa.
Na hospitali ambayo watumishi wake wanatakiwa wakapatiwe huduma hapo. Vile vile tunatoa huduma kwa mtu mmoja mmoja pale anapohitaji huduma, tunatoka katika kituo tunaenda kumpatia huduma. Kwa sasa huduma zetu tunatoa huduma pale airport, kiwanja kikuu, tuko mule ndani masaa 24. Pia tunatoa huduma katika msikiti mkuu wa BAKWATA.
Sasa mnaposema mnatoa huduma kwa mtu mmoja mmoja inakuwaje?
Kwa mtu mmoja mmoja pale anapohitaji huduma, tuna hivi vipeperushi, wanakuwa na namba zetu za simu. Amepata shida nyumbani, anapiga simu pale makao makuu control room. Sisi tuko muda wote kazini. Watatupa taarifa, tunapata location, tunaenda kupata mgonjwa.
Kwa hiyo na mahusiano na mahospitali kwamba mtakapomchukua mgonjwa kama ni binafsi, mnapompeleka mtakuwa na mawasiliano ili aweze kupokelewa kwa haraka, kwa sababu hii ni ambulance, ni kitu cha haraka.
Ndiyo afande.
Umekubali? Una uhakika?
Ndiyo.
Sawa.
Karibu.
Umenielewa swali langu? Maana
Nimeshaelewa kwamba sometimes hospitali peke yake unaweza ukawa na mgonjwa
wakamleta wakafika pale amechelewa.
hapo akapata kukosa
Sasa nilikuwa nauliza hayo mahusiano kati ya hii service na hizo wanao provide hizo medical services.
Mheshimiwa, mara nyingi hizi kabla hatujaanza hizi huduma mbalimbali tunajitahidi wale wadau wa muhimu wa karibu tunahusiana nao. Kwa mfano hata lile gari la kusafirisha fedha ni mahitaji ambayo sisi tumekuwa tukiwalinda CRDB kwenye ATM zao zote. Tuko na Azania Bank kwenye benki zao nyingi. Sasa wale ndio waliotupa hitajio hilo kwamba kwa nini msiongeze huduma hii. Kwa hiyo ni hitajio kutoka kwenye mabenki.
Tunaweza tupange hivyo.
Mtazamaji wa TBC1, ni matangazo haya moja kwa moja katika maonyesho ya kimataifa ya biashara Dar es Salaam Sabasaba, na tupo kwenye banda maarufu kabisa hapa Sabasaba, banda la JKT na kampuni mbalimbali za Suma. Shirika hili ambalo liko chini ya JKT likijinasibu kutokana na huduma mbalimbali wanazozitoa. Tusikilize napo hapa.
Hii ni water pump ambayo inaendeshwa kutumia nguvu ya trekta, kwamba ukiwa na trekta huhitaji kuwa na power nyingine. Kwa hiyo trekta moja kwa moja automatic inaweza kaiwasha ikasukuma maji. Utaona jinsi gani ambavyo inaweza ku ya. Kwa hiyo
Shughuli inaanzia hapa hapa, mfano huo mwanamama akiwasha trekta ile ambayo anasukuma maji hapo, pampu hii na ikiongozwa na mwanamama hapo. Kwa hiyo mambo mazuri yanapatikana hapa. Tusikilize na waziri ana mambo kuuliza hapa.
Yanatoka yanaingia, tunaona vizuri.
Okay, yanatoka kwenye hii pipe moja kubwa hii. Hii ni suction pipe hii. Yanatoka pale, yanapitia hapa, yanaingia kwenye pump, yanavutwa na hii pump, inatokea hapa, yanarudia pale pale.
Alafu yanarudi. Sawa.
Kwa hiyo tukiwa na chanzo kingine labda ni mto, kwa hiyo yatakuwa yanatoka kule yanaenda sehemu.
Unayatoa hapo unaenda. Kwa hiyo hapa mnachojaribu kuonesha ni kwamba trekta inaweza kuwa na kazi nyingi.
Yes.
Kwa hiyo inaweza kufanya kazi nyingine, lakini pia unaweza kuitumia kama pump.
Yes.
Kwa hiyo trekta pia lipo hapa kwenye banda hili la JKT. Unakaribishwa sana kuhudhuria hapa kushuhudia mambo mazuri mengi ambayo yanapatikana kwa kampuni tanzu mbalimbali la jeshi hili la kujenga taifa, JKT. Nikumbushe ni miaka 41 ya shirika, ikiwemo masuala ya ujenzi, ulinzi.
Nianze kwa kutoa shukrani kwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa kuandaa maadhimisho haya ya biashara ambayo ni 46 yenye kauli mbiu ya Tanzania mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Maadhimisho haya yametupa fursa na sisi kama Suma JKT kuja kufanya maonyesho kama sehemu ya maonyesho ya biashara, lakini sisi tukifanya maonyesho zaidi kuadhimisha miaka 41 tangu kuanzishwa kwa Suma JKT. Kwa hiyo kama ambavyo mmeona tumetembea pamoja kuangalia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Suma JKT, Na mmejionea wenyewe kwamba yako mengi yanayofanywa. Tumetembea viwanda na labda hili niliunganishe, limekuwepo swali likiulizwa mara nyingi kwamba mnaposema Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania mnamaanisha nini? Huu ni mfano mmojawapo kwamba Suma JKT ikiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inafanya shughuli mbalimbali za kuendeleza uchumi wa nchi yetu katika maeneo mbalimbali ya kiuchumi na kijamii. Mmeona kuna viwanda ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa katika sekta ya kilimo. Mmeona kuna viwanda ambavyo baada ya kuzalisha vyenyewe vinafanya uchakataji wa bidhaa mbalimbali. Mmeona kuna viwanda vya ujenzi, construction company. Tuna viwanda vya kutengeneza bidhaa za majumbani kama furniture. Tuna viwanda vya kutoa huduma muhimu, nisiseme viwanda, mashirika kama huduma za afya. Tuna huduma za kibandari ambazo ni huduma muhimu kitaifa, lakini pia kiulinzi na kiusalama. Nimezitaja chache lakini ziko nyingi. Tunazo huduma za katika sekta ya afya pia. Mmeona ambulance pale, mmeona sasa hivi tunakwenda kidijitali zaidi katika ulinzi kupitia Suma JKT. Kwa hiyo nilianza na kusema kauli mbiu hii inasema kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Mimi nasema hivi, Suma ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Kwa hiyo naomba muitangaze Suma. Mmeona wenyewe, mmeyaona mengi, si ndio jamani? Mmeona shughuli mbalimbali zinazofanyika, zimewaridhisha au hazikuwaridhisha? Je, tunachangia katika uchumi wa nchi hii au hatuchangii? Tunachangia. Jukumu kubwa la jeshi ni kulinda mipaka ya nchi yetu na uhuru wake. Kila mtu anataka kuwa huru, lakini unapobidi kuwa huru inabidi pia ujitegemee kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo na sisi tunafanya hiyo kazi ya kuchangia ili kuhakikisha kwamba tunaweza kujitegemea kiuchumi na kijamii, na tunabaki imara kama taifa na tunaweza kutekeleza majukumu mengine. Shughuli hizi tunao vijana wengi ambao pia wanapitia JKT, hususan vijana wa kujitolea. Katika shughuli hizi mlizoziona, vijana hao wanapata stadi mbalimbali, na wakitoka pale wanakwenda na wenyewe kuanza kujitegemea. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale vijana wote wanaopata stadi hizi, basi baada ya kuzipata stadi hizi wazitumie ipasavyo kwa kuweza kuanzisha shughuli zao za kiuchumi, waweze kujitegemea na waweze hata kuwafundisha wengine ambao hawakupata fursa hiyo. Sasa sijui kama mna swali, kama mna swali tuishie hapo.
Mheshimiwa Waziri, katika matembezi yako naona umesisitiza sana swala la kampuni tanzu kutengeneza huduma ama bidhaa ambazo moja kwa moja zitagusa jamii kwa kiasi kikubwa sana, ambapo kwa sasa hivi labda kwa sababu uchanga baadhi zinagusa tu vikosi na sehemu tofauti. Serikali imejipanga vipi kuwezesha kampuni nyingine tanzu hizi kuzalisha bidhaa nyingi zitufikie wananchi?
Sio swala la serikali kujipanga, sisi wenyewe tumejipanga kama kwanza nianze na Suma JKT. Na ukiangalia katika bajeti ya mwaka huu kwenye Suma JKT kuna ongezeko kwenye miradi ya maendeleo ya zaidi ya takriban ni kama milioni, ni kama ongezeko la asilimia 260 na kitu, ni ongezeko kubwa sana. Lakini ongezeko hili haliwezi kukava miradi yote. Kwa hiyo kikubwa hapa itakuwa katika ongezeko hilo ni miundombinu kwa ajili ya miundombinu kwa ajili ya miradi ya kimkakati ya kilimo ambacho ni kitu kikubwa sana, na pia ni kuendelea kuweka miundombinu kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo kwamba hiyo miundombinu kwenye miradi ya kimkakati tutaweza hasa kilimo tutaweza kufanya hivyo. Lakini nilisema pale ndani kwamba katika bajeti ya mwaka huu, bajeti kuu ya serikali, msisitizo mkubwa umekuwa kwenye sekta ya uzalishaji. Na moja ya vitu ambavyo vilikuwa vimeongelewa, vimeonyeshwa kwamba wadau mbalimbali wanaweza kuchangia ni katika kuziba pengo la upungufu wa mafuta ya kula. Kwa hiyo na sisi tutafanya kazi na wadau wengine ikiwa ni pamoja na Wizara ya Kilimo kuona tunaweza kuchangia katika upungufu huo namna gani. Lakini swali ulilouliza ni la msingi na nimetoa wito kwa Suma JKT kwamba sasa ni miaka 41, ni miaka mingi, wamefanya mengi, mnaona tuko katika sekta mbalimbali. Lakini sasa imefika wakati ambapo labda tunaweza kuangalia eneo moja kubwa tukahakikisha kwamba tunajipanua na tunafika sehemu mbalimbali. Hii miradi ya vikosi itaendelea kuwepo, ni muhimu, lakini sasa miradi mikubwa ya kitaifa na yenyewe ndio Maono tunayokwenda nayo kama wakati tukisherehekea miaka 41 ya Suma JKT, lakini pia tukitaka tuchangie zaidi katika uchumi na shughuli za kijamii za taifa letu.
Bidhaa nyingi za Suma ni bora sana ukilinganisha na bidhaa kutoka taasisi nyingine. Jeshi litaambatana vipi na taasisi nyingine katika kutoa ujuzi angalau kuzalisha ubora huu katika taasisi nyinginezo?
JKT iko tayari kushirikiana na mtu yoyote ambaye atapenda kupata ujuzi, na umesikia nikisisitiza kwamba ubora hasa kwenye bidhaa za vyakula ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna kutengeneza ukatengeneza bidhaa nyingi, lakini kuna kutengeneza ukatengeneza bidhaa zenye ubora ambazo pia zinakwenda na matakwa ya kiafya. Kwa hiyo Suma JKT iko tayari, nafikiri na waongelea wako hapa wanatikisa vichwa. Kwa yeyote yule anayependa kuja kupata ujuzi anakaribishwa. Lakini hilo ulilolisema pia tu nitoe wito kwa wafanyabiashara wote. Ubora wa bidhaa ni kitu muhimu sana kwetu sisi ndani kama walaji, lakini sasa hivi tunataka kwenda kwenye masoko ya nje. Utakapokwenda kwenye masoko ya nje, kama bidhaa zako hazina ubora, hauwezi kupita kwenye masoko ya nje. Tanzania au niseme serikali imefanya jitihada kubwa. Namuona Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 6 Mama Suluhu Samia Hassan anatembea kila wakati wote kujaribu kututafutia fursa za kibiashara. Yeye kazi yake amefanya, yeye ameshaupiga mwingi. Kwa hiyo sisi na sisi tupige mwingi kwa kuhakikisha kwamba hizo bidhaa tunazotengeneza kweli ziweze kuingia kwenye hayo masoko na zikubalike. Bidhaa yako, biashara ni ushindani, na biashara saa nyingine kuna vitu mbalimbali vinafanyika ili kukukwaza mtu mwingine asiingie kwenye soko la mtu, lakini wewe kama utakidhi viwango vya ubora itakuwa ni rahisi kupenyeza katika masoko hayo. Tuna kanda huru ya biashara Afrika Mashariki, tuna kanda huru ya biashara ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, na sasa hivi tuna kanda huru ya biashara ya Afrika. Hizi zote ni fursa, lakini fursa hizi zinahitaji mambo matatu. Kwanza, ubora; pili, kiwango kinachotakiwa wingi; na tatu, kufikisha hizo huduma kwa wakati. Kwa hiyo Suma JKT sisi tumejipanga hivyo, nashukuru umetupongeza, lakini wafanyabiashara wote Tanzania pia nao wajipange kuhakikisha kwamba wanatimiza hayo matakwa matatu na waweze kutumia hizo fursa zilizopo. Asanteni kwa kunisikiliza, nafikiri imetosha.
Wajumbe wa bodi nao kwenye picha hii ya kumbukumbu.
Baada ya picha hiyo watafuata wakuu wa matawi,
Wakuu wa matawi nao ndo wanafuata baada ya picha hiyo wajumbe.
wakurugenzi
Kwa hiyo picha huo unaanza watu wachache, hatimaye wanaongezeka na kuongezeka kutokana na ukuu wa vyeo vyao ama wadhifa wao katika jeshi hili la
wa JKT, baadaye wakurugenzi wa Suma JKT. Asante,
JKT. Nikumbushe mtazamaji ambao unahudhuria katika maonyesho haya Sabasaba, ukifika hapa usisite kuja kwenye banda hili la JKT.
asante. Wakurugenzi toka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa,
JKT ukiingia hapa utakutana na nguo, vyakula, huduma za kiofisi, samani mbalimbali, lakini huduma za nyumbani, ulinzi, furniture za nyumbani, vitanda vizuri kabisa.
wakurugenzi.
Tumeshuhudia masofa ambayo yanakaa kwa muda mrefu, wenyewe wanasema ni mkataba.
Baada ya wakurugenzi watafuata wakurugenzi wa Suma wakiongozwa na David, kaimu naibu mkurugenzi mtendaji wa Suma JKT.
Lakini vile vile utapewa elimu juu ya masuala ya kilimo, lakini vile vile uvuvi.
Asante. Wakurugenzi wa Suma wakiongozwa na David.
Kwa hiyo mambo ni mengi katika banda hili la JKT. Tumeshuhudia mashine mbalimbali zinazorahisisha kazi mbalimbali, na safari hii nzuri zaidi tutakutana na gari ambalo litakuwa litasafirisha fedha jipya kabisa, lipo hapa katika banda la JKT.
Baada ya picha hiyo, makamanda vikosi, tunaomba makamanda vikosi tusogee.
Wameongeza huduma nyingine vile vile, ambulance ambazo zina safirisha mgonjwa kwa ajili ya kuwaishwa kwenda kupata huduma kwenye vituo mbalimbali vya afya.
Asante. Makamanda vikosi, naomba tuunganishe makundi mawili kwa sababu ya ulinzi wetu.
Hivyo JKT katika banda lao mwaka huu lina mambo mazuri kabisa. Ni mambo mawili kwa wakati mmoja, maonyesho haya ya Sabasaba, lakini vile vile ni maadhimisho miaka 41 ya shirika la Suma JKT ambalo kadri miaka inavyozidi kwenda zinatokea kampuni nyingine tanzu ambazo zinahusu huduma za moja kwa moja za jamii. Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax, hii ikiwa ni mara kwanza kuhudhuria hapa katika maonyesho haya Sabasaba tangu kushika wadhifa wake huu, hivyo ameweza kufahamu Mambo mengi ambayo yanaongozwa yanafanywa na taasisi ambazo zipo ndani ya wizara yake. Nimekuambia taasisi mbalimbali zimekuwa zikijizalisha ndani ya shirika hili. Tumeshuhudia mambo ya bima vile vile, huduma za usafirishaji mizigo, maugizaji mizigo ndani na nje ya nchi vile vile zipo hapa JKT. Zipo shule kongwe ambazo zinajulikana kwa muda mrefu, lakini taasisi za ufundi vile vile VETA. Tumeshuhudia pale mambo ya nishati, huduma ile ya umeme, na wakifanya kazi na mashirika mengine makubwa, mataasisi nyingine kubwa za kiserikali na hata binafsi, REA wakitoa huduma ile ya umeme vijijini. Kumbe JKT nao wapo pale katika kusaidia utekelezaji wa miradi hiyo mbalimbali ya serikali. Kinachoendelea sasa hivi baada ya waziri kutembea katika banda hili, vitu vilikuwa ni vingi, muda ulikuwa ni mrefu, lakini ameshuhudia vitu vyote, na sasa hivi ni picha hiyo ya kumbukumbu kwa viongozi wengine wa JKT, lakini vile vile na maafisa wengine ambao wanahusika moja kwa moja na Suma JKT, shirika hili ambalo linatoa huduma mbalimbali ndani ya vikosi vya jeshi, lakini likijianza kujipanua na nje na huduma za jamii. Tumeshuhudia wale ambao wanafuga samaki wakisema kila Alhamis huwa wanatoa vifaranga hivyo vya samaki vile vile na kuuza vile vile. Waziri ameweza kutoa maelezo ama ushauri mambo mbalimbali. Kubwa zaidi hapa ni kuagiza Suma kuzalisha kwa wingi bidhaa zao ili kuweza kusaidia jamii nyingine, ukiacha mbali utegemezi katika vikosi vya jeshi labda na taasisi nyingine za kiserikali ama baadhi ya watu binafsi wachache. Hivyo wameagiza uzalishaji uwe kwa wingi sana, bidhaa za ngozi zile, viatu, lakini nguo, maji yale ya Uhuru ikizalishwa kwa wingi yaingie mtaani huko. Huduma za jeshi zinasifika kwa ubora wake, na bado leo waziri akizingatia ama kusisitiza mambo ya ubora pale kwenye ufugaji wa kuku pale, alichukua muda mwingi kusisitiza ubora, ubora, ubora wa bidhaa hiyo, hususan vifaranga, ili mtu akila basi pasipatikane madhara yoyote ile. Ni kusisitiza ubora, japo JKT bidhaa zao zina ubora mkubwa sana. Maelezo haya yamepokelewa na mkuu wa JKT Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye yupo pale na Waziri Stergomena Tax pale, ambapo bila shaka maelezo haya yatashuka chini zaidi katika ngazi nyingine za taasisi mbalimbali. Viongozi wengine na wa TanTrade wanaingia hapa katika picha kumbukumbu. Tulishuhudia vile vile mkurugenzi wa mkuu wa TanTrade Mama Latifa naye katika mizunguko matembezi ya taasisi mbalimbali za JKT za Suma, akiungana na waziri na kujitambulisha kwamba yupo katika viwanja hivi, lakini hapa ametoka hapa kidogo, naona Mabele akitania kidogo, nao wapiga picha nao wapigwe picha hapa. Ni waziri wa ulinzi huyo akihitimisha ziara hii ya katika banda hili la JKT, ambapo ameshuhudia mambo mengi ambayo yanafanyika, ama bidhaa mbalimbali zinazozalishwa na kampuni mbalimbali tanzu za shirika la Suma katika nyanja tofauti. Tumeshuhudia hapa Suma ikigusa katika sekta ya afya, vile vile elimu, ujenzi, kilimo vile vile, ambapo kwa bajeti ya mwaka huu wa fedha 2022/2023 serikali imeweka bajeti kubwa sana kwenye sekta hiyo ya kilimo. Hivyo waziri akikaribisha wawekezaji kwa kiasi kikubwa waje kuwekeza katika sehemu mbalimbali, lakini utayari wa jeshi hili la JKT kupitia shirika lake hili la Suma kushirikiana na wawekezaji hao kufanikisha malengo ya taifa hili, ambapo bila Shaka mambo kwa vizuri, uchumi unazidi kupaa zaidi. Ni ziara ya waziri huyo Dr. Stergomena Tax katika banda hili lake la JKT, taasisi ambayo ipo chini ya wizara yake, na hii ni mara yake ya kwanza kabisa tangu kushika wadhifa huo akiwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, JKT. Ni maonyesho ya Sabasaba moja kwa moja. JKT wanakusisitiza utembelee banda lao hapa, utaondoka na vitu vingi sana, kuanzia mavazi, zana za kilimo vile vile wanajenga hapa, lakini furniture nzuri. Hakika ukiingia ndani ya banda hili hautasita kununua vitu vya humu ndani kwa sababu vina ubora vya hali ya juu. Basi tunahitimisha hapa matangazo haya ambapo ilikuwa ni ziara maalum ya Waziri Stergomena Tax, Dr. Stergomena Tax katika banda lake hili la JKT ambalo lipo katika maonyesho haya 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam maarufu Sabasaba. Unakaribishwa na ukifika hapa basi usisite kufika katika banda hili la JKT. Asante sana, mimi ni Halid Gangana. Tuendelee kutazama vipindi vingine mbalimbali, lakini tusisitize wafanya biashara kutangaza na TBC ambao tumekita kambi vile vile kwa bei che kabisa. TBC zote hapa, radio, TV, lakini vile vile na online tuko vizuri. Karibu sana TBC.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, saba.